Cha kufanyika wana. Na sasa tuko mbele zako kama wana ili kula na kunywa mezani pako. Tunakualika Roho Mtakatifu katusaidie katika namna ya usikivu wa ndani na maandalio ya kiroho ili kupokea kile chakula ambacho Mungu umekiandaa kwa ajili yetu mchana leo. Kwa wengine ni chakula, lakini kwa wengine ni mbegu ambayo itaenda kuzaa moja 60, moja 100. Ninakubariki kwa sababu neno lako litathibitika katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen and amen. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Baba pokea, pokea sifa hizi tena tena, uzibariki Bwana, uzijaze pia na roho. Baba pokea tena, Bwana uzijaze pia. Amen. Yohana sura ya 14 mstari wa 27. Yohana sura ya 14 mstari wa 27. Yohana sura ya 14 mstari wa 27. Naomba tufike sote hapo katika kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 27. Yohana sura ya 14 mstari wa 27. Nitasoma. Amani, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Tarudia, Yohana 14:27. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Na hilo ndio neno la Bwana. Glory be to God. Kichwa chako cha somo utaandika kumtumikia Mungu kwa amani. Serving God with peace. Kumtumikia Mungu kwa amani. Ujumbe huu ni ujumbe wa Yesu Kristo kwa wanafunzi wake, zikiwa ni siku chache kabla ya Yesu kwenda kusulubiwa. Yesu akawa anatoa kama wosia kwa wanafunzi wake. Ukisoma sura ya 14 yote utakutana na mambo mengi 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 ya wosia, lakini zaidi sana anaambia msifadhaike moyoni mwenu, mnaniamini mimi, muaminini na Baba. Nyumbani mwa Baba yangu kuna nini? Kuna makao. Hapa anaendelea kurudia na kukazia, anasema msijali mimi kuondoka, sina budi mimi niende ili aje msaidizi mwingine. Sasa mstari wa 27 anasema amani yangu ninawaachia, maana mna hofu nikiondoka mimi mtaishije? Kumbuka hichi kipindi Yesu amewatoa wanafunzi wake katika kazi zao mbalimbali. Wengine walikuwa watoza ushuru, walishaandika resigning letter, barua ya kuacha kazi.
Sio ya likizo bila malipo, ya kuacha kazi. Wakina Mathayo. Kuna wengine walikuwa ni wavuvi, wameshauza na mitumbwi. Wakina Petro, Yohana na kina Yakobo. Sasa tutarudije tena kwa zile kazi? Unatuambia tu ya kwamba tufanye kazi yako, na tulizoea kukaa na wewe, na mara kadhaa umetusema. Ukisema nitakaa nanyi hata lini watu wa imani haba. Walikuwa na maswali mengi ambayo mimi na wewe pia yamkini katika maisha yetu ya biashara, ya huduma, ya ndoa unajiuliza. Lakini Yesu akaja kuwapa statement. Akasema, amani yangu nawaachieni. Aina ya amani aliyokuwa nayo licha ya kukataliwa na ndugu na jamaa na nini, anasema that kind of peace, hiyo aina ya amani ndio nina install, naifanyia installation in your heart. Hiyo aina ya amani. Amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Akawaambia msifadhaike. Mtu aliyekosa amani ana mafadhaiko. Tazama jirani yako, mwambie una fadhaiko. Kuna kipindi wanafunzi wake walikuwa wanafadhaika, wanasema tumekaa na wewe siku nyingi, tuonyeshe Baba. Yesu akasema aliyoniona mimi amemuona Baba, msifadhaike mioyoni mwenu. Leo ninao neema ya ambukizo la amani. Amani Bwana aliyonipa na mimi nakupa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asaidie sana. Usirukwe na akili. Usije ukapata depression na msongo wa mawazo kwa sababu ya maisuisu tu. Anasema msifadhaike mioyoni. Dalili mojawapo ya mtu aliyekosa amani ni fadhaiko, bumbuazi. Kwa nini anipate haya? Mbona kila siku mimi? Why always me? Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Mtu asiye na amani ana woga. Na hii sizungumzii amani ya utulivu. Nchi yetu ya Tanzania kuna utulivu, sio kajua kuna amani. Amani is something inside. Amani sio kitu kinachoonekana hivi nje unaweza kwa kushika. Kuna jirani yako hapo kwa nje anatabasamu lakini ndani hana amani. Hebu mtazame upya. Lakini leo ninasema, leo nimetumwa na Bwana kuja kuinstall amani ndani ya roho yako. Bwana Yesu asaidie sana. Msifadhaike mioyoni wala msiwe na uoga. Unaogopa kila kitu. Unajiogopa hadi mwenyewe. Yaani mimi kweli maisha haya. Mimi kweli ukikaa ukiangalia kitanda chako unakionea huruma futi 2.5. Ukila chakula ukikitazama unafadhaika. Ugali na mlenda unasikia mtaa wa pili kwa usifadhaike. Kuwa na Yesu ni kuwa na vyote. Kumpata Yesu ni kupata yote. Yesu ni mambo yote katika yote. Usifadhaike. Am I talking to somebody right here? Ninasikia ambukizo la amani ndani ya roho yako sasa hivi. Hallelujah. Am I talking to somebody here? Msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na uoga. Kwa sababu kuna aina ya amani ninawaachia, alafu kuna aina ya amani ninawapa. Hiyo amani itaondoa fadhaiko. Mtanitumikia kwa raha, mtakaa kwenye ndoa zenu kwa furaha, hata kama umepigwa ngumi jana, lakini kwa sababu ya aina ya amani aliyokuachia Yesu Kristo, unaamka asubuhi unaambia baby, chai iko mezani. Hapa maneno haya mazito, ngoja niende kidogo mbele. Bwana Yesu atusaidie sana. So hapa ametaja aina mbili ya amani. Amesema kuna amani inaitwa amani nawaachia, alafu kuna amani nawapa. Kwa hiyo kuna amani namba 1 na amani namba 2. Amani ya kwanza hii anasema ninayowaachia, aliachilia ndani ya roho yako.
Haujaihangaikia. Ulipomwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hiyo amani aliiweka ndani ya roho yako. Ukuomba, ndio maana mtu anasema nilipoongoza sala ya toba nilisikia amani imeingia wapi? Moyoni. Ile inaitwa amani iliyoachiliwa, the released peace. Kama hujampa Yesu maisha yako, nataka nikwambie utakuwa na amani. Hii amani imeachiliwa na Kristo Yesu ndani ya waaminio. Is stored by God in us through by our faith in Christ Jesus. Tulipomwamini Yesu Kristo tukafanyika wana, akaachilia amani. Hiyo amani iko ndani yako. Hamna mtu anaweza kukutenga na hiyo amani, kwa sababu hiyo amani ni Yesu mwenyewe, mfalme wa nini? Wa amani.
Amen.
Tunaona tunaanza kuelewana. Sasa hii amani inapatikana pale tunapomwamini Kristo, sio kwa matendo. Ndio tofauti hii amani. Hii amani ilikuja uliposema Yesu ninakuamini. Juzi uliua, sijui ulibebaga mume wa mtu, lakini ulipompokea Yesu, kumbukumbu zote zimesahaulika. Inatokana na ile andiko unaosema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale tazama. Kwa hiyo kuna aina ya upya ndani yako ambayo umeipokea kwa sababu ya kumpokea Kristo Yesu. Ameachia hiyo amani ndani yake, kujitambulisha kama mfalme wa amani ndani ya roho yako. Hiyo amani hauwezi kuinunua. Na ndio maana mtu anaweza akawa na majumba lakini hana amani ya roho. Anaweza akawa anaenda baa na kunywa aina zote za pombe, analala kila aina ya wanawake, lakini akishatoka pale hana amani, kwa sababu amani ya kweli inapatikana kwa Yesu. Unaweza ikawa biashara, ukifunga mahesabu kwa siku una milioni 30, faida una milioni 15, lakini bado kama una Yesu una amani, kwa sababu pesa ni sabuni ya roho, lakini sio amani. Ujue sabuni maana yake utafua leo, kesho itachafuka, kesho utachukua tena sabuni na inazidi kuisha, si ndio hivyo eh? Lakini amani iliyokuwa ndani yako haitindiki, kwa sababu umeipokea baada ya kumpokea mfalme wa amani ndani yako. Sasa hii inaitwa amani iliyoachiliwa. Warumi 5:1 inatuonyesha how this peace come. Hii amani inakujaje? Warumi 5:1 inasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ngoja nirudie ile andiko. Anasema basi tukiisha kuhesabiwa haki, ile haki ya kufanywa wana kwa njia ya imani, na tuwe na amani kwa Mungu. Hii amani utakayoipokea itakufanya uwe na amani na Mungu. Sasa amani na Mungu ni amani gani? Hata kama unapitia mambo yote, lakini unasema Mungu habadiliki. Ni yeye yule jana, leo na milele. Ndani yake ninaishi, ninakwenda, nina uhai. Watu wanakuonea huruma, lakini aina ya amani ulionayo inaongea lugha tofauti. Kwa hiyo una amani na Mungu wako. Ukiona umepoteza amani na Mungu wako, nina shida na installation ya aina ya amani uliyoipokea siku ulipookoka. Na ndio maana nilifundisha somo, umezaliwaje? Ulipookoka ulizaliwaje? Kama uliambiwa kwa Yesu ukija kuna magari, huo wokovu wako ni feki. Na ndio maana ulipokaa miaka mitatu gari halijaja, huna amani. Unasema labda niende kwa mtaalamu. Kwa sababu aina ulipozaliwa, ulizaliwa na baba asiye halisi. Ulizaliwa na injili sio halisi. Biblia inasema kwa kupenda kwake mwenyewe. Sio wewe ulijizaa, alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo amani yako kwa Mungu inapatikana kwa kuhesabiwa haki inayotokana na imani. Aina hii ya amani inakupa hali ya kutokusita. Na Biblia inasema Ibrahim kwa kuitazama ile ahadi hakusita hata kwa kutokuamini, lakini alihesabiwa mwenye haki kwa imani. Sijui kama uko na mimi hapa.
Amen.
Aina ya pili ya amani tumesoma inaitwa amani niliyowapa. Amani niliyowapa. Sasa amani aliyotupa ni amani gani? Amani aliyotupa sasa tulipewa ili tuweze kutunza, itutunze katika maisha yetu ya kila siku na kumtumaini Kristo kila siku. Yaani umekata tamaa, kukata tamaa ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, lakini ukisoma neno la Mungu unasikia ile amani. Ile amani Yesu alitupa. Yaani inatokana na kusikia na kusadiki kunakotokana na kusikia neno la Mungu, ukasikia neno ile alitupa. Kwa hiyo ipo kwenye vinywa vya wachungaji, iko kwenye vinywa vya makuhani, iko kwenye Biblia, iko kwenye maandiko hiyo amani. Unasema pastor, hiyo inatokea. Hata mimi muda mwingine naweza nikavunjika moyo, lakini nikisoma neno la Bwana nasema ndio, hivi ndio ilivyo neno kwa ajili ya maisha yangu, inaingia amani ndani yangu. Hiyo amani alitupa. Kwa lugha nyingine, hiyo amani inaweza ikakaa pale au ikakaa kule, ukaifuata pale au ukaifuata hapo. Ngoja kwa Biblia inasema imepasa midomo ya kuhani kuhifadhi maarifa, maana watu utafuta sheria ya Bwana katika kinywa chake, na sheria ya Bwana ndio iletayo amani. Kwa hiyo kama ukija kwa kuhani, tumesikia hapo ushuhuda, mtu mmoja alikuwa hana amani kwa sababu mdogo wake amepotea. Kwa hiyo alikuwa sio kwa maana hana amani ya ndani. Amani ya ndani ya Yesu Kristo alimuokoa, anayo, lakini hana amani aliyopewa. Kwa hiyo ilibidi aanze kuhangaika kutafuta. Aliposikia neno akapata tumaini na amani, na muujiza ukatokea. Na ndio maana juzi, jana sijui nilikuwa nikifundisha katika status, nikasema kuna aina mbili ya neno la Mungu. Kuna neno la Mungu lililo ndani yako na kuna neno la Mungu lililo mezani. Maandiko ni maneno ya Mungu yaliyowekwa kwenye maandishi, lakini hayawezi kunisaidia mchawi akija. Linalonisaidia ni neno la Mungu lililo ndani yangu. Nikasema neno la Mungu liko kwenye kinywa, maandiko unaweza kuyashika mkononi kama hivi nimeshika maandiko. Lakini hapo nadhani mchawi akija nikimwekea hivi Biblia ndo mchawi anakimbia. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Hilo neno ni spoken word, ni neno linalotoka mdomoni lililojaa moyoni. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio aina ya pili ya amani. Yeremia 8:11 inasema, kwa maana wameiponya jeraha ya binti ya watu wangu kwa juu juu, wakisema amani amani, wala hapana amani. Sasa hawa wanaweza kuwa therapist, wale wataalamu wa tiba wanajua therapist kazi yao, wanaenda kukusaidia ili kurejesha kama hali yako ya kisaikolojia. Katibu, hebu tusaidie hapa. Hivi wale therapist wanafanya kazi gani? Tusikilize. Tusikilize dakika moja. Haya. Therapist wale wanafanya kazi gani? Mtu akiwa na wale wanaofanya therapy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa therapy, nategemea na tuongelee engo gani au
Labda inayotokana na mtu afya ya akili na hivyo kama hivyo.
okay, wao wanafanya counseling, wanakucounseling, lakini pia apart from counseling wanakufanyia pia utafiti wa ndani kuona chanzo cha kile ambacho unasumbuka nacho.
Muda mwingine anakufanyia mazoezi, muda mwingine anaweza akakuletea mziki pale karibu na kitanda chako, mziki laini, sikiliza, wanakuambia amani yako itarudi. Lakini nataka nikwambie hiyo amani haiwezi kurudi. Unaweza ukaenda kufanyiwa massage, ukasema nikifanyiwa massage vizuri kabisa, nikikandwa kandwa mwili wangu nitapata amani. Hiyo amani haiji kwa kufanyiwa massage. Bwana Yesu asaidie sana. It's only God who provide that peace. Sasa amani ni ishara ya ufalme wa Mungu ndani ya muamini. Amani ni ishara ya ufalme wa Mungu. Tutajuaje ufalme wa Mungu uko ndani yako? Ni amani ya Kristo Yesu ndani yako. Kumbuka, sizungumzia amani ya nje. Nje huku unaweza ukaficha unyonge wako na hofu zako kwa kuweka makeup. Lakini roho yako ikiwa haina amani, makeup yako ni bure.
That's why I'm speaking about heart. Kwa sababu moyoni ndipo itokapo chemichemi ya nini? Ya uzima. Sio uso wako, sio nguo uliyoivaa. Unaweza ukavaa nguo ya 500,000 lakini huna amani. Unaweza kununua viatu vya 600,000 lakini huna amani. Kuna mtu amenielewa hapo kwa mfano? Kwa hiyo amani ya kweli ninaizungumzia inaletaga uponyaji wa jeraha ya ndani. Healing of inner wounds. Uponyaji wa jeraha la ndani. Kuna watu hapa mna majeraha ya ndani. Jeraha la kutapeliwa, jeraha la kuachika, jeraha la kutukana na mtoto wako wa kumzaa, jeraha la kutaka kubakwa na mzazi wako. Una jeraha la ndani. Hilo jeraha nataka nikwambie, kila siku yamkini kutokana na haya matukio umekuja kupata mchumba anataka kukuoa, ukikumbuka tu ile picha ya tukio baya uliotakiwa kufanywa na mwanaume mmoja au na mzazi wako, hutamani kuolewa. Na unaweza hata ukaota ndoto inayosema ya kwamba huyo mwanaume sio sahihi. Shida sio ndoto, shida ni aina ya jeraha iliyoko ndani yako, linakuhubiria maumivu na kuwakataa hao wanaume au hao wanawake waliokujeruhi. Tazame jirani yako kwa mara nyingine, mwambie unayo amani au una utulivu tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kazi ngumu sana kuishi na mtu mwenye jeraha au kuhudumiwa kiroho na mtu mwenye majeraha. Bora uwe na kovu, sio jeraha, kwa sababu hata Yesu alionyesha alama ya makovu. Alipoonyesha alama ya makovu, Biblia inasema wakaamini, lakini Yesu anasema ana heri yule mtu anayeamini bila kuona. Kwa hiyo leo ninachofundisha hapa kinadili na mtu wako ndani, wala sizungumzii mazingira yako. Mazingira yanaweza kawa hayana amani, lakini wewe ukiwa na amani unaweza kubadilisha mazingira. Ndio ninachozungumza na wewe. Na hapa ofisini napokea watu wanakuja, kila mtu ananieleza mambo yake, najua sasa huyu hana amani ya ndani. Katika kile kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 17 inasema, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Tumesema amani ni ishara, is a symbol of the kingdom of God. Ni ishara ya ufalme wa Mungu kuwa unakaa ndani yako. Na ndio maana hapa anasema ufalme wa Mungu si juu ya kula wala kunywa, si juu ya kula pizza. Oh, naenda kula pizza, naenda kufanya vacation. Vacation haiwezi kukupa amani, my dear. Kuogelea kwenye swimming pool haikufanyi uwe na amani, ni mazoezi ya mwili tu. Kuna vitu vinahili hisia, havihili moyo wako wa ndani. Kwa sababu maana ufalme wa Mungu si juu ya kula wala kunywa, bali ni juu ya haki. Haki unaipokeaje? Kwa kumwamini Kristo, kuthibitika katika haki. Juu ya furaha, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema, na juu ya amani katika Roho Mtakatifu. Amani yangu nawapa, amani yangu nawaachia. Bwana Yesu atusaidie sana. So Biblia inasema ufalme wa Mungu si kula, si kunywa, si kuolewa, si kuoa, si kujenga nyumba. Ufalme wa Mungu ni juu ya furaha, haki na amani. Kwa hiyo tukiona amani ndani yako, tukiona watu wanakuinukia lakini una amani, tunasema huyu ufalme wa Mungu umemjilia. Haigizi ameokoka, ameokoka kweli. Jirani yako amekufanyia vituko vya kila namna kibiashara, umekuta hadi na mayai wamekupasulia pale, hauwezi kujifunga kibwebwe kusema leo ataijua namba yangu, sura yangu ya zamani, mimi ni nani? No, kwa sababu anayekaa ndani yako ni mkuu sana kuliko haya mayai yaliyopasuliwa. Vita ni juu ya Bwana, sio kazi yako wewe kuanza kupigana vita, kuhangaika kwa maneno.
Hiyo itatuonyesha kuwa wewe una ufalme wa Mungu ndani yako. Na ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza. Biblia inasema ufalme wa Mungu uko wapi? Ndani yenu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu hauji sasa labda nikila hivi nitapata amani, ndio ufalme wa Mungu. Labda nikifanya hivi. Ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza. Ufalme wa Mungu unakaa ndani. Hauna maana unaondoka. Ufalme wa Mungu unakaa. Ulipompokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alikuja na ufalme wake. Na ufalme wake ni furaha, amani na haki kwa waaminio. Kwa hiyo mlokole, furaha sio swala la ombi, ni sehemu ya maisha yako. Amani sio swala la vitu vizuri vimekuzunguka au hajakuzunguka, ni sehemu ya maisha yako. Haki, hali ya kujiona mwenye haki ni sehemu ya maisha yako, sio maombi, sio unaenda kuomba Mungu nipe haki. Tayari unayo. Ngoja nikwambie Mkristo unanisikia. Zamani zile wazazi wetu walikuwa wanatazamia wokovu, hata manabii, lakini sisi hatutazamii wokovu. Tuko ndani ya huo wokovu. Pastor, naomba japo si nje ya somo langu, nifungulie kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza, japo ni nje ya somo langu kidogo, ili nikusaidie mlokole unaonisikia hapa. Ngoja nisome mwenyewe. Waebrania 1:1 inasema, taenda hadi 2. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi, kwa njia nyingi, mwishoni wa siku hizi au katika siku zetu hizi anasema na sisi katika mwana. Mwana ni nani? Yesu, aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Sema mrithi wa yote. Anasema na sisi kupitia manabii. Lakini zama hizi Mungu anasema na sisi kupitia mwanaye. Kwa sababu manabii wenyewe walikuwa wanatabiri habari za mwana. Sasa mwana ameshakuja na tumempokea, anakaa ndani yetu. Huyo mwana ndiye aliyeufanya ulimwengu, na huyo mwana ndiye sura ya Mungu, mng'ao wa utukufu wa Mungu. Anakaa ndani yako. Ungeelewa ungesema amina kubwa. Hujaelewa. Narudia, kazi yangu ni hiyo hiyo, kukuelewesha. Sina shida, nikimbilie wapi? Mungu ambaye alisema zamani zamani na baba zetu na babu zetu katika manabii kwa njia nyingi na kwa namna nyingi, kwa sehemu nyingi, mwisho wa siku hizi, katika siku zetu hizi, kizazi cha .com, anasema na sisi. Na Biblia iseme anasema, anasema amesema, si ndio ilivyoandikwa? Mwisho wa siku hizi amesema. Sasa amesema maana yake ni kauli, ni wakati ujao au wakati gani? Sio wala wakati unaoendelea, ni wakati uliotimia. Kwa hiyo kitendo cha kuwa na Kristo Yesu ndani yako, alishayasema yote yanayokuhusu. Mwisho wa siku hizi amesema, sio atasema, sio nitaomba ili aseme. Kuna dimension ya imani ukiwa nayo unaelewa Kristo Yesu alishasema na wewe. Kiasi cha kuwa na Kristo Yesu ndani yako amekwisha kusema, kwa sababu anasema msalabani yote yalikwisha. Kwa hiyo alimaliza kila unachokihitaji Calvary. Laana alizimaliza Calvary. Wewe unatakiwa ukae ndani yake uanze kumwamini kwa kazi aliyoifanya. Nabii anasema yoyote aaminie kazi nilizozifanya na mkubwa zaidi ya hizi naye atazifanya. Hauzifanyi kazi ya Mungu kwa sababu umeomba sana. Unafanya kazi ya Mungu kwa sababu umemwamini yeye aliyefanya kazi na aliyomaliza kazi. Na ndio maana Yesu sasa hivi hafanyi kazi. Mwangalie jirani yako, mwambie Yesu hafanyi kazi. Yesu ninaomba utende, Yesu ninaomba ufanye kazi. Yesu afanye kazi. Biblia inasema ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, kapumzika, kaketi. Sasa mtu aliyoketi, maana yake kuna mtu amempa majukumu anayewakilisha kazi zake. Na anasema yeyote aaminie kazi nifanyazo, naye kubwa zaidi ya hizi nangu atazifanya. Huyo mtu sio mwingine, ni wewe ulioziamini kazi zake.
Kwa hiyo yeye ameketi, amepumzika. Usimwambie Bwana inuka kwenye kiti chako cha enzi unishindie vita. Alishashinda vita ya maisha yako. You need to believe it. Ujue you become what you believe. Unakuwa unachokiamini. Na una afya kutokana na aina ya chakula ulicho nacho. Kwa hiyo aina ya chakula unachokiamini cha kiroho ndio kinachokufanya uwe vile. Sasa Biblia imetuambia hapo zamani hizo alisema na baba zetu, lakini kwa siku hizi za kwetu anasema na sisi, amesema na sisi, amesema. Biblia yake has already spoken. Has spoken through his son. Amekwisha kusema. Amesemaje? Aliposema na akatupa jina ndani yetu, kila goti linapigwa kwa hilo jina. Kila ulimi unakiri ya kuwa Yesu tuliyombeba ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Kila uchawi unasalenda na kila mapepo yanakimbia. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mapepo hayaogopi sauti kubwa, yanaogopa ufunuo ulio unao juu ya Yesu ndani yako. Mimi ndo nikiwa sina ufunuo hiyo siku siitishagi ufunuo maalum wa kudili na changamoto, wala siitishi watu wa njooni mbele hapo. Kwa sababu ufunuo nitakao kuwa nao ndani yangu ndio uliobeba miujiza ya watu, uponyaji wa watu. Anasema mstari wa pili, mwisho wa siku hizi anasema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mlisi wa yote. Yesu ni mlisi wa nini? Sasa kama umempata Yesu na umepata nini? Unahitaji tena fofiga hapo ufanye mahesabu. Yesu ni mlisi wa yote. Na ulipompokea sasa Yesu na kupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu binafsi, akaingia ndani yako. Kwa nini unaogopa? Oh, sijui kesho yangu itakuwaje. Sijui mimi kweli kweli nitakuja kujenga, sijui ile deni nitamalizaje. Una wasiwasi gani wewe? Mrithi wa yote aliyoyalisi kutoka kwa Baba. Ngoja nikwambie, Mungu mwenyewe alimkirimia jina lake. Kwa hiyo jina la Mungu ni Yesu, akampa jina yapitayo majina yote. Mungu hawezi kumpa mtu jina lipitalo majina yote kama yeye alikuwa haitwi hilo jina, kwa sababu yeye ndio yote. Kwa hiyo Yesu ni mrithi wa yote, na anasema sio tu mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Huyo Yesu, Mungu alifanya ulimwengu kupitia Yesu, kwa sababu Yesu ni neno. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu tena. Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji, na Mungu akasema iwe, na ikawa. Kwa hiyo ile neno ndo liliumba. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa nuru ya watu, na hiyo nuru yang'aa gizani. Hatukimbii giza, tunalifesi giza, giza linatukimbia sisi, kwa sababu sisi ni nuru. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Oh Mungu, giza hili linaliondoa, giza hili, giza halikuiweza. Naye neno akafanyika mwili, akaja akakaa kwetu. Sasa hivi neno hakai kwetu, neno anakaa ndani yetu. Alivyokuja Yerusalemu miaka ile, Bethlehem miaka 2000 iliyopita, ndo alikuwa anaitwa Emmanuel. Alikuwa anakaa kwao, walikuwa wanamuona yuko huku, yuko huku. Lakini sasa hivi yuko ndani ya kila mtu. Yuko Nazareti, yuko Ng'ong'ona, yuko Singida, yuko Kantalamba, yuko Vwawa, yuko Mbozi, yuko Chunya, yuko Tukuyu, yuko Mapinduzi, yuko kwa kila mmoja mmoja. Hakai kwetu tena, anakaa ndani yetu. Sasa hilo andiko limeingilia hapo kati. Ngoja niendelee sasa. Kwa hiyo amani ni ishara ya nini? Ya ufalme wa Mungu. Hauwezi ukaniambia pastor, mimi nimeokoka na nina ufalme wa Mungu na unaga amani. Kila siku pastor, mimi kwa kweli. Yaani pastor, mimi kwa kweli. Yaani wachawi wananionea. Yaani pastor, Sina amani kabisa. Ile biashara nitafunga. Yaani pasta, mahusiano yangu. Hatukatai mtushirikishe, lakini kuna vitu vingine wanatakiwa ukomae. Yaani kuna mtu ni mtoto mchanga ninamsaidia, najua ni mchanga. Lakini wewe ambao una miaka 25, miaka 7, miaka 4 kwenye wokovu, bado unalia na mahusiano. Tangulia Galilaya atakukuta. Si Yesu aliwaambia yule mwanamke Mariamu, akaambia nimetangulia Galilaya. Waambie wanafunzi nimetangulia huko. Waje wanikute. Kuna kipindi tangulia atakukuta. Tangulia anza kununua viwanja, tangulia anza kununua safe ndani yako na anza kujenga kabisa, useme nasubiri mwanaume nikae naye ndo nianze ujenzi. Naishi mtu mmoja ndo kanielewa. Tangulia. Kuna mtu mwingine hapa una nafasi ya kuweka akiba na kuanza kununua kwa kiwanja, lakini akili yako yote unafikiria labda atakuja mwanaume kutoka kaskazini tuanze kununua pamoja. Sio la, asante sana, Mungu akubariki. Tangulia, mwambie jirani yako tangulia. Kama umekaa na binti mwambie tangulia, atakukuta mbele ya safari. Na akikukuta una kila kitu atakuheshimu. Lakini akakuoa wewe tu na begi lako na viatu na dressing table, pole sana, atakunyanyasa. Tangulia, anza maisha. Unajua hata wanaume wenyewe wanatafuta wanawake wapambanaji. Sasa wewe uchanganyikiwe na haya mambo. Ni issue ya ufalme tu. Ukielewa hata ufalme utaishi, utakuwa mtu wa ajabu sana. Yaani watu watakushangaa. Peace of the Lord, amani ya Kristo itakuwa imekufunika usiku na mchana. Hiyo nimesema ni namba moja. Kwa hiyo nimekuambia hapo kuwa inatuonyesha ishara ya kuwa una ufalme wa Mungu ndani yako. Namba mbili, huwezi kumseta shetani katika maisha yako kama amani ya Kristo haijakukalia. Hauwezi kumseta shetani chini ya miguu yako kama amani ya Kristo Yesu haijakukalia. Hauwezi. Hauwezi. Kwa hiyo usimkemee shetani ukiwa umejaa hofu, maana hofu ni mtaji wa shetani. Umeota ndoto mbaya usiku imekutisha. Ulivyoamka muda huo katika Yesu, shetani toka kaskazini. Wewe mwenyewe unajua kabisa unaomba ukiwa umejaa hofu. Tuliza moyo wako, rahisisha mahitaji yako, afu ongeza kipato chako cha rohoni. Unaongezaje kipato? Kwa kutafakari ukuu wa Mungu. Je, hili lililonitokea na Mungu nani bora? Alafu ukishaanza kusema namkemea shetani, unamkemea ukiwa na ujasiri, sio katika hofu. You can rebuke devil out of fear au out of faith. Sasa shetani hawezi kukimbia akijua umemkemea ukiwa na hofu. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui kama unanipata kwa mfano. Sasa wewe unamkemeaje shetani? Kuna watu hapa mnamkemea shetani mkiwa umejaa hofu. Toka huku unaangalia kaskazini na kusini. Yaani umeota nyoka na kukimbiza, alafu ulivyoamka kwenye huo usingizi ukawa na hofu ukaanza kudili na nyoka. Toka na kuvuruga na kukanyaga, imeandikwa. Tamkanyaga nyoka na kila nguvu za yule mwovu shetani. Lakini wakati huo unaomba unafungua macho. Sijui atakuwa chini ya uvungu. Sijui atakuwa maji chumbani huko mwenyewe. Hauwezi kumseta shetani ukiwa na hofu. Ukiona shetani anamkimbia mtu kwa sababu ni jasiri. Ujue Yesu hakumuogopa shetani. Alijifunza Yesu alipokuwa nyikani. Shetani alikuja akajigeuza katika maumbo matatu, lakini alimwambia imeandikwa, akiwa na peace. Ile peace ndio anasema amani yangu nawaachieni. Amani yangu nawapa, ili msete huyo shetani. Mkiwa na ransale. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui kama mnanielewa kanisa la Bwana Yesu. Warumi 16:20 inasema naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Aha, naye Mungu wa amani, sio Mungu wa vita.
Bwana wa majeshi. Hapa anasema Bwana wa amani. Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Kwa hiyo ukitaka kumseta shetani upesi, ni lazima kwanza uwe katika hali ya amani, normal mood, sio umepaniki, ndoto imekuvuruga, una hofu, katika jina la Yesu, toka shetani, toka. Hatoki. Lazima amani ya Kristo Yesu ikukalie. Mungu wa amani ndiye anayemseta shetani chini ya nyayo za miguu yako, sio Mungu wa vita. Mtanielewa mwakani, msiponielewa leo sina shida. Mnanielewa kweli kweli? Kwa hiyo nimesema somo la leo ni nimesema somo la leo ni kumtumikia Mungu kwa amani. Sasa mtu anaweza akajiuliza, pastor, sasa kwani sisi wote watumishi? Biashara unayoifanya ni utumishi. Ndoa ulioingia, umeolewa, umeoa, ni utumishi. Siasa unazofanya, ukifanya katika lengo la kiungu, ni utumishi. Usije ukajua utumishi unapatikana hapa kwa kushika maiki tu na kuhubiri, sio? Kwani biashara si unafanya kama kwa Bwana? Biblia inasema kila kitu fanyeni kama nini? Kama kwa Bwana. Kwa hiyo mtu, mara nyingi watu wengi wanasema ya kwamba utumishi ni kuhubiri kwa sababu tunadili na roho. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Mtu sio roho peke yake. Mtu au mwanadamu ni mwili, nafsi na roho. Kama unafanya biashara ya kimahitaji, service hizo unazotoa huko, sio matunda kama Mama Neema pale, unafanya huduma. Sasa mtu asije ukabambikiza na nyanya ya masalu ndani yake ili kufunika asiione, ili upate faida. Pale utakuwa hujafanya utumishi wa Bwana. Mtu kasahau chenchi, unasema Bwana ameniona, huo sio utumishi wa Bwana. Una ofisi, mtu anakuja kuomba kazi, unasema utanipa nini kwanza? Toa kwanza kidogo kidogo. Huo sio utumishi wa Bwana. Lakini ukifanya kama kwa Bwana, ule ni utumishi. Na ndio maana hata hii inaitwa utumishi wa nini? Wa umma. Utumishi wa umma huko unaitwa serikali. Wizara ya serikali ya mitaa sio na utumishi wa umma. Kwa hiyo utumishi, kila unachokifanya ni utumishi wa Mungu. As long as umeokoka, kila unachokigusa unamtumikia Mungu kwacho. Sasa nitaenda kumuonyesha mtu mmoja, mfano wa mtu mmoja tu ambaye alimtumikia Mungu katika nafasi yake kama mtoto, kama kiongozi, kama mwanamuziki, kama mfalme. Na huyu mtu mwingine sio Daudi. Sio mwingine ni Daudi. Hebu tuone maisha yake ya utumishi akiwa na amani. Amani ilimsaidiaje? Daudi aliishi kama yatima kwenye nyumba ya baba yake, lakini alikuwa na amani. Ujue Daudi alikuwa machungani. Muda wote alikuwa ni mtu wa kwenda kuchunga. Na Biblia ukisoma maandiko katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 na kuendelea, baadaye wakati Daudi ameenda kuona ndugu zake kuwapelekea chakula, Biblia inasema aliyemwachia mchungaji mifugo yake, kondoo zake ili achunge. Maana yake nyumbani kwao kulikuwa na mchungaji mwingine aliyoajiriwa kama mtumwa, lakini naye pia alikuwa anajumlishwa huko huko, lakini alikuwa na amani. Alipakwa mafuta ya ufalme akitokea kuchunga kondoo za baba yake. Alikuwa na amani. Jambo jema laweza kutokea nyikani. Jambo jema laweza kutokea Nazareti. Mungu anaweza akakutoa huko uliko watu walipokuficha na akakuleta ikulu kwa sababu ya aina ya moyo ulionao. Nitakuonyesha kwa nini. Ngoja tuende mbele. Moyo wa amani ulimvutia Mungu na sio umbo lake, urefu wake wala sura yake. Kumbuka Samueli alivyoenda alikutana na kakake anaitwa Eliabu. Akavutiwa na sura yake na kimo chake, Biblia inasema. Na alipovutiwa akataka kumimina mafuta, na Mungu akasema hapana, nimemkataa huyo. Mimi siangalii kama wanadamu wanavyoangalia.
Maana nyinyi wanadamu mnaangalia sura na maumbo, lakini mimi natazama moyo. Linda moyo wako kuliko chochote ulindacho, maana ndipo itokapo chemichemi ya uzima. Watu wakutupe, watu wakukataa kupeleke machungani, linda moyo wako. Watu wakuseme kwenye nyumba ya kupanga, unajifanya linda moyo wako. Mungu huchunguza moyo sana. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Na ndio maana Mungu alivyokuja kwenye nyumba ya Yese, alikuwa anatazama moyo wa mtu mmoja. Jifikiria watoto 7. Mtoto wa kwanza Eliabu, anafuata mwingine wa pili Shama, wakaja watoto wengine watano, alafu Mungu anasema nimewakataa wote. Samueli anasema kuna mmoja, anasema yuko mwingine wa nane wa mwisho, mdogo wao yuko huko anachunga kondoo machungani. Alimsahau hata katika listi. Usiogope ukisahaulika na wanadamu. Kama una moyo safi, Mungu atakukumbuka. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Bwana. Kama watu hawakuoni, Bwana atakuona. Because of heart, because of heart. Moyo. Shughulikia moyo wako. Biblia inasema Samueli akawaambia Yese, hatutaketi hadi huyo atakapoitwa kutoka machungani. Na ndio maana hatuoni alirudi na mifugo, maana kulikuwa na mchungaji mwingine kule alibaki, mchungaji mtumwa, akarudi akapakwa mafuta. Mungu aliangalia moyo. Upako hauji kwa sababu umeuomba, unakuja kwa sababu ya aina ya moyo ulionao. Mungu akipendezwa na moyo wako anasema nakupa double anointing, nakupa upako maradufu, nakupa hii neema, maana hautaitumia kwa ubaya. Moyo. Sijui kama mnanielewa watoto wa Mungu. Lakini licha ya kupakwa mafuta aliendelea kupelekwa kuchunga. Yaani hawa wazazi wanajua mtoto tumepata mfalme humu ndani, lakini bado anaambia nenda machungani. Lakini Daudi alikuwa na moyo wa amani, alienda hivyo hivyo, huku ana mafuta kichwani, huku anachunga ng'ombe. Unaweza kuwa na mafuta yako lakini bado ukafanya vitu vya chini kabisa, level za chini. Haina maana hauna mafuta. It's matter of time. Mungu ana wakati wake wa kudhihirisha alichokiweka juu ya maisha yako. Amani yake aliyokuwa nayo aliitunza. Akasema licha nimepakwa mafuta, familia yangu yote anajua, baba yangu anajua, mama yangu anajua, kaka zangu wote wanajua, lakini wameniamua kunipeleka tena kuchunga kondoo, waache wanipeleke. Akaenda na mafuta yako juu, mafuta ya ufalme wa Israeli yanang'aa juu ya kichwa chake, lakini anaenda kuchunga kondoo. Kuna mtu hapo umetiwa mafuta afu unasema Bwana, mbona ulinitia mafuta? Mbona ninayoyapitia haya? Unayapitia muda mwingine kwa sababu kuna kazi nitakuonyesha. Kwa hiyo kuna mtu ameelewa hapo kwa mfano. So you may be anointed but rejected and still have peace. Unaweza kuwa umepakwa mafuta lakini ukakataliwa, lakini bado una amani. Huduma ya kupiga kinubi tunaona hapa kwa mtu anayemjua Mungu ilionekana na kumpa kibali mbele ya mfalme kwa sababu ya aina ya moyo wake. Jifikirie mtu amepakwa mafuta alafu anaitwa kwa mfalme anayejua kabisa Mungu amemkataa, alafu mimi amenipa ufalme, alafu leo ananiita tenda ya kwenda kupiga kinubi ili pepo limtoke, lakini anasema hamna shida, nitaenda kupiga kinubi. Kwa sababu ya aina ya moyo aliyokuwa nao, akati anapiga kinubi, Biblia inasema roho chafu iliyokuwa ndani ya Sauli ilimwachia. Kwa hiyo ili uwahudumie watu roho chafu ziwaachie, angalia aina ya moyo ulionao. Mungu anaweza akashindwa kuwafungua watu kwa sababu ya roho ya hasira, kiburi, mashindano, chuki, kutokupenda watu iliyokukalia. Una upako juu yako, lakini kwa sababu hiyo haufanyi kazi kwa sababu ya aina ya moyo. Daudi anajua huyu mtu kamkataa, mimi nimeshatiwa mafuta, alafu ninaitwa eti nikampigie kinubi mfalme mwenzangu. Lakini kwa sababu ya moyo wa amani katika utumishi wake alienda. Nyie mnaopiga kinanda hapa na vinubi na nini, nini watumishi wa Bwana?
Hakikisheni mnapotupigia vyombo mnakuwa na moyo safi na moyo wa amani. Hapa naona amani zinakuwa chache. Wote wa madhabahuni, nyewe mnaimba, mnafanya nini? Moyo wako ukiwa mzuri, kuna mtu amekuja hapa na mzigo, wakati anakusikiliza ukiimba tu mzigo unaondoka. Nanielewaga siku nyingine, sina shida sana ya kukuelewesha. Sijui kama umenielewa mtu wa Mungu. Na Mungu alitumia majira hayo ya upweke mwituni kumwandaa na kumtengenezea CV. Kumtengenezea CV. Mungu alitumia hayo majira. Jifikie umepakwa mafuta afu bado unarudi mwituni. Unaweza ukapakwa mafuta afu bado ukawa katika training center. Umepakwa mafuta afu bado ujue mimi nilienda kusoma chuo kimoja cha Biblia. Nikajiuliza, Mungu, kwa nini unanipeleka hichi chuo wakati nimeshasoma chuo kingine na chuo kingine kina elimu kubwa kuliko hichi chuo ninachoenda. Alafu pia wanaonifundisha naona nimewazidi elimu, alafu unaniambia niende. Kuna nini? Muda mwingine Mungu anaweza akakupeleka kwa watu wanyonge wakuongoze ili kukufundisha unyenyekevu. Wala sio maarifa, ni unyenyekevu tu, kukudogoesha ili uwe mnyenyekevu mbele zake. Amepakwa mafuta lakini yuko mwituni bado anachunga kondoo. Akiwa mwituni, siku moja simba akaja na siku nyingine dubu akaja, wakabeba kondoo. Biblia inasema akawanyang'anya kondoo kwa mikono yao. Na wale simba walipotaka kushindana naye alishika ndevu zao na makana yao, akachana midomo yao, akawaua. Can you imagine kama angekaa nyumbani akasema nimepakwa mafuta bwana msinisumbue. Angekuwa na CV? Asingekuwa nayo. Siku moja mnakumbuka Goliathi akawa analitukana jeshi la Bwana. Lakini Biblia inasema watu wa Israeli walikuwa wanasema Goliathi anatukana jeshi la Israeli. Lakini Daudi hakusema Goliathi anatukana jeshi la Israeli. Ukisoma maandiko inasema Daudi akasema, kwa nini wewe Mfilisti asiyetahiriwa analitukana jeshi la Mungu wa Bwana? Jeshi la Bwana. Kwa hiyo Israeli wenyewe walikuwa wanajiona wao kama taifa teule, lakini Daudi alikuwa anaona kuwa Goliathi anatukana jeshi la Bwana, anamtukana Mungu kabisa. Yesu atusaidie sana. Alipoenda kule tunajua mfalme akamwambia, huyu Goliathi mwana wa Gati ni mtu wa vita tangu ujanani mwake, unawezaje kupigana na huyo mtu? Daudi akasema, bwana wangu, nataka nikupe CV. Na hii CV aliipata baada ya kupakwa mafuta. Kwa nilivyokuwa nachunga kondoo wa baba yangu, alikuja simba, alikuja na dubu, akachukua wanakondoo, lakini nikawanyang'anya kwa mikono yangu hii. Yule Mungu aliyeniokoa na makucha ya simba na dubu, leo hii ataniokoa dhidi ya huyu Mfilisti. Na nitamfanya kama wale simba nilivyowafanya. Mfalme akasema, inabidi nikupe nguo na mavazi. Akasema, amani ya Kristo Yesu inanitosha, maana yule Mungu wa amani ndani yangu atamseta shetani Goliathi chini ya nyayo za nini? Za miguu yangu. Na ndio maana Goliathi alienda na fumo na mkuki. Unajua Goliathi alikuwa ametapakaa shaba, alikuwa amevaa dili helmet ya shaba, alikuwa amevaa chepeo hapa ya shaba, alikuwa amebeba ngao ya shaba. Na shaba ni ngumu zaidi kuliko chuma. Sijui kama unaelewa hicho kitu. Sasa Biblia inasema Daudi akamwambia Goliathi, ewe Mfilisti usiyetahiriwa, kwa nini kunijilia mimi na mkuki na mshale na... Akasema mimi ninakujia kwa nini? Kwa jina la Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asaidie sana. Alikuwa na amani ndani yake ya kumkabili Goliathi kwa sababu anamjua Mungu wake. Wamjuao Mungu watatenda mambo makuu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kama unamjua Mungu afu una amani, hujamjua Mungu. Tazama jirani yako, mwambie jirani, kama unasema unamjua Mungu na una amani, hujamjua Mungu. That is what Bible says. Mjue sana Mungu. Kwa hiyo Daudi alimjua sana Mungu, akawa na amani. Hakuangalia uzoefu wa Goliathi, hakuangalia ni mtu wa miraba sita, hakuangalia ukubwa wake. Alichoangalia, Ni kile Mungu alichosema juu ya Israeli, ya kweli ni taifa teule, na anayeshindana na Israeli anashindana na Mungu mwenyewe. Ndicho alichoangalia. Sasa Daudi ni mtoto wa 8. Namba 8 ni namba ya mwanzo mpya. Ni namba ya kuzaliwa mpya. Mwezi wa 8 ninakutangazia kuna jambo jipya litazaliwa. Nasema kuna jambo jipya litazaliwa katika maisha yako katika jina la Yesu. Nasema tena kuna jambo jipya litazaliwa katika biashara yako. Kuna jambo jipya litazaliwa katika mahusiano yako. Nasema mwezi wa 8 kuna jambo jipya litazaliwa katika nchi yetu ya Tanzania. Nasema na wewe, sio kama unaelewa ya kuwa kuna jambo jipya litazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Can you imagine mtoto wa 8? Watoto wote 7. Namba 7 ni namba kamilifu. Kwa tumeshafunga mahesabu. Lakini tunapoanza kuleta majira mapya tunaanza na namba 8. Tunaanza na namba 8. Hiyo imeshapita. Bwana Yesu asifiwe. Hakwenda katika uwanja wa vita Daudi akiwa shujaa. Alienda katika uwanja wa vita akiwa amepakwa mafuta. Maana uzoefu wako hauwezi kukusaidia katika vita za kiroho. Kinachoweza kukusaidia ni mafuta yaliyo juu yako. Hakuwajibu kaka zake walipomdhihaki. Kaka yake mmoja Eliabu akamwambia, ninakujua wewe una kiburi na una moyo mbaya. Kaka anamwambia mdogo wake, umekuja huku kufanya nini uwanja wa vita? Alafu unaulizia ulizia atakayempiga Goliathi atapewa nini? Akaambia, ninakujua wewe una kiburi na una moyo mbaya. Labda nikuulize swali. Angalikuwa na moyo mbaya, Mungu angemchagua? Mungu anasema mimi naangalia moyo. Maana yake moyo wa Daudi ulikuwa ni mzuri kuliko huyu anayemwambia na moyo mbaya. Kuna watu wanaweza akasema una moyo mbaya kwa sababu umetiwa mafuta. Kuna kakitu umewazidi. Wao watasema una moyo mbaya, upendi ndugu, una chuki binafsi. Sio moyo mbaya unao. Because you are anointed. Umetiwa mafuta ya kudili na adui ambao wao wamemshindwa kwa muda mrefu. Lakini Daudi licha ya yote alikuwa na amani. Biblia ukisoma haya maandiko katika Samueli wa kwanza sura ya 16, 17, 18, inasema Biblia kuwa kaka yake alipomjibu hivyo akageuka akamgeukia mtu mwingine. Wasipokuelewa Dodoma nenda Singida. Haleluya. Tunza amani yako. Akasema sitaki tena kugombana na kakangu, kumwambia kakangu ulini na moyo mbaya. Wewe umenionaje na moyo mbaya? Biblia inasema akamgeuzia kiso, akageuka, akamgeukia mtu mwingine akamuuliza, hivi atakayemuua Goliathi atapewa nini? Wewe unataka kushindana na huyo, mgeukie mwingine. Amekuacha, amekwambia ufai, huna sura. Geuka, kuna mwingine atakuelewa. Sijui kama unanielewa kanisa la Mungu. Tunza amani yako kwa gharama yoyote. Ikiwezekana kunyamaza kimya, nyamaza kimya ili utunze amani yako. Maana utumishi na mafuta anafanya kazi kama moyo wako una amani. Ukiwa na upako alafu una amani, utaanza kulaani baada ya kubariki. Kwani watumishi wangapi wamewalaani nyie mlishapita kwa makanisa? Mtumishi ana uchungu. Kwa hiyo yani akiona sijui kuna kitu gani umefanya tu kidogo na nini hajape, anakuambia tutaona kama wewe utakuja kufanikiwa. Mtumishi analaani, na mtumishi anatumia Biblia. Kwa sababu gani? Moyo umeharibika. Sitaki umtumikie Mungu ukiwa na moyo ulioharibika. Sitaki ufanye biashara ukiwa na moyo ulioharibika. Sitaki uingie kwenye ndoa ukiwa na moyo ulioharibika. Pona. Watumishi wamefunga watu. Wamefunga watu sana, watumishi hao wanaotumia Biblia. Kwa sababu shida sio hajapakwa mafuta, mioyo yao mibaya, mibovu. Mioyo mibovu. Wameumizwa, wameumizwa kwa kwenye huduma. Sasa hasira zote zimehamia kwa washirika. Mshirika akifanya sasa tutaona kama ile nyumba atamaliza. Si alipata upako wa kujenga kupitia mimi, tutaona kama atamaliza. Jana mzee Kabege alikuwa ananisimulia kitu akaniambia kuhusiana na binamu yangu mmoja. Yeye Alitaka kuishi na binti kinyumba, kwamba tuchukuane tuanze kuishi. Binti akamwambia, mimi hauwezi kunichukua hivyo, tufunge ndoa. Kijana akakasirika, ndio unanikataa, ndio hutaki mambo ya kufunga ndoa hadi ndoa na nini na nini. Akakataa. Kwa hiyo kijana alikuwa na vyeti vya binti akavificha. Akamwambia, sitakupa vyeti vyako vya ulivyosomea hadi utakaponikubali. Binti akaacha. Kwa hiyo baadaye akaendelea endelea. Sasa shangazi zetu akapata habari, wakampigia simu, akamwambia, wewe mwenetu, tunaomba umrudishie mwenzio vyeti. Alipomrudishia vyeti yake, alimrudishia kwa maneno, akamwambia hutakuja kuolewa, na ukiolewa hutazaa, na ukizaa mtoto atakufa. Unajua kilichotokea kweli, binti akaolewa. Alipoolewa akazaa, alipozaa mtoto akafa. Sasa siku zikapita, naye kaoa mwaka jana, Mungu kamsaidia, mke wake akapata ujauzito. Juzi juzi wiki iliyopita akajifungua. Alipojifungua naye mtoto wake akaumwa kisukari, akaumwa pressure, mtoto mdogo wa siku 3 siku 4, akapeleka hospitalini, angaika angaika, mtoto naye akafa. Linda sana moyo wako. Linda sana moyo wako. Usije ukafungua kinywa chako ovyo ovyo, kumbe umetiwa mafuta yakampata mtu ya kumpata kwa sababu ya uchungu na ubaya wa moyo wako. Linda sana moyo wako. Linda sana. Kuna mtu alitiwa mafuta, ulimuona ni mtu wa kawaida, kumbe ana mafuta fulani. Akakutamkia naye, akamwambia naye usilipotezee muda. Limekupata. Kwa sababu alikuwa na mafuta juu yake hata kama hajitambui. Kuna watu wana mafuta wanajitambua, wengine hawajitambui. Kuna mtu umenielewa hapo eh?
Amen.
Alijua Daudi, alijua wakati wa mfalme wa amani aliye ndani yake kujitukuza mbele ya Israeli umefika. Alijua na hakuamini tu. Kuna tofauti kati ya kumwamini Mungu na kumjua Mungu. Kama nilivyosema, mjue sana Mungu ili nini? Uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Alijua nguvu ya jina la Yesu ndani yake. Japokuwa alikuwa na nafasi ya kumpindua mfalme Sauli kwa sababu ametiwa mafuta na ana neema kuliko Sauli, amani iliyo ndani yake ilimuelekeza kuto kumpindua, na alijua sitaki kumgusa Masihi wa Bwana, hata kama amekosea, ana makosa yake na Mungu, nasubiri wakati wa Mungu. Hakumpindua. Unajua Daudi ufalme ulimfuata yeye mwenyewe. Katika mji mmoja unaitwa Siklagi, Sauli huko akaenda akapigana vita, akafika kipindi akamwambia mtu, niue, nataka nife, maana naona jeshi langu lote limenikimbia na hali yangu. Akauliwa. Alipouliwa, yule mtu aliyekuwa amemuua Sauli, baada ya kuombwa, akachukua taji ya kifalme, akaichukua akampelekea Daudi, akasema, bwana wangu, nimekuletea taji ya kifalme, wewe ndio mfalme uliotabiriwa, ichukue. Kile unachokihangaikia kitakuhangaikia wewe ukiwa na amani. Taji ilimfuata Daudi aliko. Daudi akamwambia, niambie nini kimetokea. Anasema mfalme aliniambia nimuue kwa sababu aliona asije akauliwa na maadui, kwa hiyo nimuue mimi. Kwa hiyo nimekuletea hii taji uvae. Daudi akasema, ni kweli umeniletea, lakini mimi sikutaka hivi vitu. Yule ni Masihi wa Bwana. Kwa ajili gani ulinyanyua mshale wako na mkuki wako kumuua hata kama alikupa ruhusa? Akasema huna budi naye kufa. Lakini aliletewa taji, aliletewa na ufalme. Na Israeli wote wakasema, jamani, tumfanye Daudi kuwa mfalme. Akatiwa mafuta mengine mbele ya Israeli wote. Ujue Daudi alitiwa mafuta mara tatu. Kuna mtu hapo umetiwa mafuta mara moja unataka kutawala kuwa mfalme. Daudi alitiwa mafuta mbele ya baba yake na mama yake kwenye familia. Daudi mafuta ya ufalme, lakini akatiwa mafuta mengine mbele ya wazee wa Israeli, lakini akatiwa mafuta mbele ya Israeli wote. Kuna mafuta ya kukutambulisha, kuna neema ya kukutambulisha, sio ya kuketisha. Sasa watu wengine mnataka kuketi kwa mafuta ya kutambulishwa. Unaanza kupigana na nafasi yako mwenyewe. Mbona kama sifiti? Mbona kama ulitaka kuketi kabla ya kuandaliwa? Niendelee mbele. Kuna mtu nimemkwaza hapa. Bwana Yesu asifiwe. So amani iliyo ndani yako toka kwa Kristo itakufanya umtumikie Mungu kwa ujasiri.
Amani huleta ujasiri. Watu wenye amani wana ujasiri. Watu wenye amani wana ujasiri. Watu wasio na amani wana hofu. Ndio Biblia inasema hakuna amani kwa mwovu. Yaani mwovu hajawahi kuwa na amani. Kila siku anahisi ninafuatiliwa, sijui kuna mtu atakuja huku kwa sababu anajua kuna maisha aliyoyafanya. Akiona anapigiwa simu anajua sijui napigiwa na afisa upelelezi. Hakuna amani kwa mwovu. Hakuna amani. Kwa hiyo amani iliyo ndani yako toka kwa Kristo itakufanya umtumikie Mungu kwa ujasiri, ufanye biashara kwa ujasiri, uingie kwenye ndoa kwa ujasiri. Sio na hofu sijui atakuja mtu kunipindua. Akupindue nani? Hebu jiamini, uwe na amani katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ondoa hisia za unyonge, ondoa hisia za kuonewa. Kama Yesu Kristo anakaa ndani yako, ondoa hisia za unyonge. Hebu mtazame jirani yako, mwambie vipi? Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Hisia za unyonge ziondoke katika jina la Yesu. Ondoa hisia za unyonge. Yaani mimi jamani, yaani mimi nitaweza? Hisia za unyonge, hisia za kuonewa. Yaani wananioneaga mimi tu, sijui kwa nini mimi, yaani mimi wananiona sifai. Mtu mmoja akaja kuniambia, akanambia mama mchungaji, yaani mimi kila sehemu nikikaa wanipendi tu. Lakini yeye mwenyewe alikuwa na mdomo mchafu, si watu hawampendi. Yaani yeye mwenyewe siku moja nikamshughulikia, nikamwambia kaa chini. Nikamwambia ukitenda mema utapata kibali. Sasa nitapata. Nikamwambia achana na tabia 1 2 3. Wengine wanamjua hapa. Rafiki yao. Hii rafiki yao wenyewe tu marafiki, lakini amewaumiza hata wao marafiki. Lakini siku moja nikasema ili nimponye huyu binti yangu, nisimuonee haya, nimuite, nimueleze kiunagaubaga. Nikamueleza. Sijui atanisikia najua hapa, lakini hana shida na mimi sababu tulishashughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anahisi kuonewa tu. Kuonewa. Nikamwambia no, ondoa hilo wazo la kuonewa. Siku moja akaniambia neno baya sana. Akasema mimi nahisi mimi sijui kutunza. Mimi nahisi sijui kutunza maana. Sasa sitaki kumalizia sentensi. Nikaambia unajua kama uliweza kukaa na mtoto miezi 9 tumboni. Bwana Yesu asaidie sana. Ukitenda mema utapata kibali. Hata hao wazazi kuna namna tunachukua baraka kwao. Fanya kakitu umteke moyo wake ili akubalike na maneno yote ya moyoni. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna kitu ukifanya uhitaji kuomba eti baraka eti kwa mzazi, atakubariki tu. Atakubariki. Juzi nilikuwa na hapa mfano kwenye kikao. Nikamwambia nilikuwa nimempigia simu mzazi wangu, mama yangu. Nikamwambia mama Kabege, nilikuwa bora gunia moja la mchele niletea huku Dodoma. Sababu mchele umeniishia. Mama Kabege akasema haya hamna shida. Nikamwambia basi nakutumia hela kukuboreshea na kutumia mzigo. Akasema kwa nini kuhangaika hivyo? Jua siku zote namtumiaga. Lakini mama akasema kwa nini kuhangaika? Usinitumie. Nitasafirisha mwenyewe, nitakoboa kwa bei yangu mwenyewe. Alafu baadaye akaja kuniambia, usijali na sijachukua mpunga wako, nimechukua gunia langu mimi mwenyewe nimekukobolea, kwa hiyo mpunga wako uko vile vile ufanye. Ukitenda mema utapata kibali. Hauna haja kuhangaika, oh mzazi wangu mimi hanipendi. Mzazi anampenda dada yangu, anampenda dada, fanya kakitu, teka huo moyo. Sema ndio. Wewe unagoma. Kuna watu wana hisia za kufinyiliwa, Kikenya na za kufinyiliwa, kugandamizwa. Ya kwa kila nikitaka kuinuka kuna watu tu nikitaka kufanya hivi kitu kanisani kuna watu wananisema. Kwa hiyo ana hizo hisia, mimi siwezi kufanya chochote kwa sababu nikifanya watu watasema. Nikisema niende kwa mchungaji nimpelekee kitu atasema najikomba. Nikisema nifagie kanisa atasema nafagia kanisa ili na mimi niolewe kama Leonija. Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi. Kuna watu kwa sababu hawana amani wanahisia kulogwa. Yaani anahisi analogwa logwa tu. Ni kama vile mtu akija akimletea zawadi atakuwa ameweka na uchawi huyo.
Baba, katika jina la Yesu ninavunja kila nguvu za giza zilizoambatana kwenye hii zawadi. Sijui ni nani wewe nimempata, lakini sio wewe. Wana hizo hisia za kulogwa. Sense of being witched. Mtu anawaza nitalogwa. Ni kama vile kuna mtu ataniloga. Ni kama vile kuna yule ataniloga. Ndio maana hata aina ya maombi yako unapolala usiku unahisi pia utalogwa. Ndio maana unaomba maombi ya vita kila siku. Mungu, mchawi akitokea mashariki, upanga wako na upite umteketeze. Biblia inasema Mungu humpa mpenzi wake usingizi, humpa. Kwa hiyo kama ninaenda kulala, ambia Mungu asante kwa sababu mimi ni mpenzi wako na utanipa usingizi mororo usio na mang'amng'amu. Huna haja ya kuingia kwenye vita ambayo hujakaribishwa. Muda mwingine unamtaka mwenyewe shetani aje kwenye maisha yako kwa sababu aina ya maombi unayoomba unahisi kulogwa. Nimefungua hapa biashara, sijui nimesikia huyu jirani yangu hapa anatumiaga uchawi. Sasa hivi uchawi na Mungu, hivi kuna uchawi juu ya Yakobo? Kuna uganga juu ya Israeli? Kwa nini hujiamini mtu wa Mungu? Utakaa na Kristo hata lini? Utakaa na Bwana wa vita ndani yako hata lini na usimuelewe? Hebu tubadilike watu wa Mungu. Kuna watu wana hisia za kunyanyaswa kwa sababu alishawahi kunyanyaswa alipokuwa darasa la pili kwa shangazi yake. Kwa hiyo anaamini hata akiwa kwenye mahusiano anahisi ananyanyaswa. Siku moja labda amempigia simu mchumba wake. Alo, sasa hivi mchana, anasema samahani mara moja, ninakula nitakupigia sasa hivi. Ameshaingia ile wazo amenyanyasa. Kwani kula si anakula kwa anaongea? Mbona ameambia hadi yale? Yaani huyu atakuwa na mtu. Hisia za kunyanyaswa. Kristo Yesu amekuachilia amani. Kristo Yesu amekupa amani. Atakuwa na hizo hisia. Hisia za kupata hasara. Hisia za kupata hasara. Ulifanyaga biashara na mtu ukapata hasara. Kuna ndugu ulimkaribisha nyumbani kwako akakuletea kituko cha ajabu. Kwa hiyo ndugu mwingine akisema anakuja, anaambia sina nafasi, nasafiri. Kwa sababu najua ndugu sio watu wazuri, kwa sababu ya ndugu mmoja. Kwa hiyo kuna hisia za hasara ziko ndani yako na hujaziponya. Ulimweka mtu kazini kwako kwenye duka lako akuuzie, ukapataga hasara. Kwa hiyo hata akija mtu mwaminifu unamkagua mara sita sita. Ukiondoka unahesabu hela ziko ngapi, ukirudi unashika tena unahesabu. Unakuwa una amani kwa sababu ya hisia za hasara. Hata kwa watu wema unaona wabaya. Uje kuona mtu anakutana na mtu mwema akiwa anamuona mbaya. Mchumba mwema, mwanaume mwema anakuja, yaani wengine wanamtamani lakini anamuona mbaya. Shida sio mwanaume, shida ni hisia ulizonazo ambazo zilishaumizwa hazijapona. Mfalme wa amani anataka umpe moyo wako, agange hizo hisia zako, maana yeye alichukua masikitiko yako, alibeba huzuni yako, na adhabu ya amani yako ilikuwa juu yake. Hisia ya kukataliwa, hisia hii, hisia iondoke. Hisia ya kukataliwa. Mtu hata akichaguliwa, uwe tu mjumbe, uwe hapa, uwe katika hao wapangaji, wewe ndio utakuwa unayekusanya hela ya umeme. Mimi watanikataa, wala sitaki, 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 sitaki fujo. Hisia ya kukataliwa. Ulishakataliwaga shuleni na yamkini umesahau. Siku moja ulinyosha mkono ukiwa na jibu ili ujibu swali, mwalimu akamwambia naye kichwa maji, unataka kujibu nini? Alivyokuambia vile, wewe unahisi umesahau, lakini hisia zako huwa hazisahau. Unajua tunapozungumzia hisia huwa zina kumbukumbu, ijapokuwa akili yako wewe inaweza ikasahau. Kwa hiyo uliambiwa vile, moyo wako ukaumia sana. Mbona mimi leo kweli nakosaga maswali, lakini leo nilikuwa najibu. Mbona mwalimu ameniambia wewe kichwa andazi, kichwa maji, na wewe unataka kujibu au unataka kunipotezea muda? Kile kitu kikakuumiza sana. Kwa hiyo ulikataliwa tangu ile kipindi.
Kwa hiyo wewe hata aje mtu, aje mwanaume, aje mwana. Kwa hiyo wakati wote unapofikia safari unaisikia ile harufu ya damu. Wala sio Roho wa Bwana amekwambia, ni vile hujapona hisia zako. Si mtu mmoja asimame kwa miguu yake. Simama nikiwa namalizia maandiko kadhaa. Luka 2:14. Biblia inasema atukuzwe Mungu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Atukuzwe.